Viwanda vitakavyopewa kemiko hii ni vile ambavyo vimesajiliwa na serikali na ambavyo kwa kiwango kikubwa vinauza bidhaa yake kwa mamlaka wanaosimamia madawa nchini Tanzania. Kwa kama ni MSD ndio mnakuja kuwauzia, manake nyinyi tutawapa kipaumbele. Lakini pia tutakuwa na timu ya vyombo ya kufuatilia. Hatutaki sanitizer itengenezwe alafu bei ibaki kuwa juu. Maana yake tunapiga mahesabu lita 170,000 itatengeneza lita ngapi za sanitizer, na tutakata 40% na mwisho tutasimamia kuhakikisha mzigo huo unauzwa kwa bei husika kwa wananchi bila kupandishwa bei na wala dawa nyingine au kemiko nyingine kwenda kutumika pahala pengine. Kwa hiyo makampuni au viwanda vinavyotengeneza uzuri vinafahamika na vyombo vitafuatilia kuhakikisha kwamba tunapata sanitizer kwa bei inayotakiwa. Jambo la tano ambalo ni muhimu sana, sasa hivi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hali yetu sio nzuri. Tuko kwenye maambukizi yanayohusu jamii inayotuzunguka na tunapigana na virus corona asiyeonekana. Corona ingekuwa inaonekana tungebadilisha hata njia, tungebadilisha hata baa, tungebadilisha hata soko, lakini tunapigana na mdudu asiyeonekana. Tafasiri yake ni nini? Inahitaji kufanya maamuzi makini katika kila hatua unayotaka kuchukua. Idadi ya jana kila mmoja amesikia, sio takwimu nzuri. Tukicheza tutaenda pabaya. Na mimi kuna wakati nafikiria nashindwa kuelewa, mnataka serikali ifanye nini? Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mnataka serikali ifanye nini? Serikali imechukua kila aina ya jitihada, inatoa elimu, kila aina ya elimu, inazuia kila aina ya misongamano, inazuia wazurulaji, lakini bado watu wanafanya kama vile hakuna kitu kinachotokea. Sasa leo naomba kila familia kwenye mkoa wa Dar es Salaam ifanye kikao. Kaa kwenye familia, mfanye kikao kwenye nyumba, mjadiliane kwenye familia, katika ngazi ya familia, mkubaliane, mmeamua kufa na corona au mnataka msife na corona. And this is very serious. Mkae katika kila familia, mkubaliane, wewe baba, wewe mama, watoto, wafanyakazi, mkae kikao kwenye familia, mjadiliane, mmekubali mfe na corona au hamtaki kufa na corona? Na kama hamtaki kufa na corona, mnachukua hatua gani ya kujilinda na ugonjwa huu? Haiwezekani watu wazima, shule zimefungwa, watoto wako nyumbani, wewe unaenda usiku unakesha klabu, alafu unarudi unachekelea kwamba sasa hivi hakuna kazi lakini nakula bata. Unahatarisha maisha ya watoto wako. Unataka tuchukue bakola ndio tukuchape? Yaani kweli imefikia hatua huna uwezo wa kujua jambo hatari ni lipi. Virus hawa ni rahisi sana kuwadhibiti, tena kwa gharama ndogo sana, nayo ni tabia yako. Hasa mnahatarisha hata maisha yetu, kwa sababu kila kunapokucha lazima tuhangaike kusema, kuwatafuta, kutafuta vifaa, tunazunguka usiku na mchana. Mimi ningetamani niendelee kuwa na familia yangu kipindi hiki, ningetamani mtoto wangu nimlee akue, lakini na riski maisha yangu, na riski maisha ya familia yangu kwa sababu ya kwako ambaye hutaki kusikia. Ni jambo la ajabu sana. Yaani mpaka upigwe ukae ndani ujue corona inaua.